Dr. Mwinyi ametoa chombo hiki kwa maslahi ya watu wa Kojani na taifa kwa jumla. Kwa hiyo wote tunatakiwa tushirikiane katika kujenga maendeleo ya taifa letu na Kojani yetu, bila kujali itikadi, mila, dini. Jambo letu ni hili, tunatakiwa tujenge, kwa kuwa nyumba yetu ni moja, tusigombanie fito. Naomba tusimame imara katika kuendeleza maendeleo yetu ya nchi yetu. Bila sisi wenyewe wananchi wenzangu, hatotoka mtu mwingine mbali aliko kuja kujenga nchi yetu, ni sisi wenyewe. Mimi nafurahi sana kwa kujitokeza kwenu, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maamuzi haya. Na juzi nilinong'ona naye, aliniambia kuna boti 500 za uvuvi zitakuja Zanzibar. Nikanong'ona nikamwambia, Mheshimiwa Rais, ukitaja wavuvi Kojani ni namba 1. Akafurahi sana, akaniambia utakuwa nafasi maalum ya upendeleo, sitaki nihitaji leo. Bahati nzuri na jambo jema, rais wetu ni msikivu sana. Akanambia niukumbushe siku moja bungeni kwa mara ya mwanzo na Spika Ndugai alisema kwamba ni kweli lazima atetee uvuvi kwa sababu huyu ni Mkojani, na Wakojani kwa Afrika Mashariki na Kati ndio wa mwanzo, ni namba 1 wa uvuvi. Kwa hiyo katika boti hizo 500 naamini asilimia nzuri utapata hizo boti pamoja na zana zake. Na hakika wako baadhi ya vikundi wameorodhesha kwenda wilayani. Na jambo jema, Mungu ambaye ametupa neema, mkuu wa wilaya wetu yuko vizuri, ni mtu ambaye anathamini sana utu na ubinadamu. Hivi nikisema hapa basi mkumbusheni yeye, mheshimiwa alisema kuna mnong'ono huu vipi, naamini atawapokea vizuri. Na katibu tawala wetu mkoa, refari wetu, kamisa wetu pale yuko vizuri, tunashirikiana naye. Yeye anasema leo ni mara ya mwanzo. Natamani leo tuvuke wote, Sheikh Ali Mwinyi, tuende wote leo Kojani. Yaani muda huu huu inshallah tunaenda kugawa vitabu kule vya darasa la 5 na la 6. Basi ningependa tuungane, iwe ni mara ya mwanzo na wewe kuvuka inshallah. Ingawa boti captain boti itaenda hapo, haiwezi kwenda, lakini tutatumia njia nyingine mbadala. Kojani oye! Naomba tupokee chombo hiki kama vile ni cha kwetu. Tusiseme hiki ni cha fulani, hiki cha nani, hapana. Chombo hichi ni cha kwetu wenyewe. Ukiweka ndani ya moyo wako, naamini kabisa utasimamia ipasavyo na utakuwa mlinzi namba 1 wa chombo chetu hiki. Naombeni tuwe walinzi, tusiseme wamekabidhiwa. Mlokabidhiwa ninyi wananchi, hawa ni washauri wetu na waendeshaji wetu. Naomba mshirikiane nao kwa hali na mali kuimarisha, kuwepesisha usafiri huu wa kuvuka Kojani na hapa Likoni.
Ndugu zangu, nimeongozana na baadhi ya viongozi ambao tumekuja kushuhudia zoezi hili. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kinawatuma wakati wa uchaguzi wa kinanadi ilani yake, na wananchi wakishakichagua basi kinashika dola. Kwa Rais wa Zanzibar ametumwa na Chama cha Mapinduzi, mbunge huyu ametumwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa na sisi tumekuja kushuhudia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tunao viongozi wa wilaya hii wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wa CCM wa wilaya Comrade Bilali, lakini tunao viongozi wa mkoa huu, tunaye katibu wa vijana wa mkoa, lakini tunaye mheshimiwa mbunge viti maalum ambaye amekuja hapa, Mheshimiwa Maida
maarufu.
Yeye ni maarufu hapa. Lakini kwa sababu ya ujirani mwema tunaye mwenyekiti wa wilaya ya Micheweni mwanamama, sio amekaa sehemu gani, akasema jambo hili linalofanywa Kojani ni jambo kubwa kwa kweli, tukashuhudie. Kwa mwenyekiti na amekuja. Ndugu zangu wana Kojani, sisi tuchukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutekeleza hili jambo ambalo limekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Kojani. Lakini kipekee Jana tumepata bahati ya kutembea na katibu mkuu katika wilaya hii, hasa jimbo la Kojani. Tumeona miradi mikubwa ilivyotekelezwa, lakini tumeona jitihada za mbunge wenu. Ameweka fedha zake binafsi nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Amejenga mashule, jana ametoa mabati kwa ajili mambao kwa ajili ya kuwezeka shule ile ya Kangagani na maeneo mengine na mabati pia, pamoja na mchango binafsi. Kojani oye! Lakini kipekee niwapongeze wanakojani katika mkoa wa KASKAZINI Pemba, ili sitaogopa kulisema, katika mkoa wa KASKAZINI Pemba, mmoja wa wabunge ambao tunajivunia, ambao wanajua majukumu yao ni pamoja na mbunge wenu wa Kojani. Na mna bahati mmepata mbunge anayeweza kuzungumza lugha moja na rais. Yako mambo mengine unapoyaomba unaomba kirafiki. Baba, tuna shida ya boti. Leo zimekuja, zinaweza zikaja boti 200. Lakini yeye anaweza kwenda kuzungumza lugha ya kirafiki tukapata upendeleo. Mbunge hoye! Lakini mnaweza kutazama katika taifa hili lote, taifa hili, achana na Zanzibar tu, taifa hili Mama Samia akachunguza, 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 akasema nani akae kwenye chungu cha nchi? Akachagua naibu waziri kutoka Kojani wa fedha. Kwa Kojani mna mambo mengi ya kujivunia, na vitu kama hivi msikubali kuvipoteza. Na kupitia namna hii tuna hakika tutapata vitu vingi. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakuagiza mbunge wetu, endelea kuhangaika kwa ajili ya wanakojani. Chama cha Mapinduzi kimekukabidhi jimbo la Kojani, hangaika kwa ajili ya wanakojani. Shule zikijengwa, vitu kama hivi vikiletwa, ni kwa ajili ya wananchi wote bila kujali chama chao. Hii boti tutapanda CCM, watapanda ndugu zangu wa CUF, watapanda ndugu zangu wa ACT. Shule zikijengwa, watoto wetu wote wanasoma. Na maendeleo ndugu zangu hayana chama. Tukishashindana kwenye siasa, aliyepatikana wote tunamuunga mkono afanye kazi zake. Diwani wetu tunaye huyu hapa, tumuunge mkono atekeleze majukumu yake vizuri.